Baada ya taarifa ya vitisho kwa waandishi wa habari wanaoarifu taarifa za mahakamani juu ya kesi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kuzagaa na chama cha waandishi wa habari mkoa wa Arusha, Arusha Press Club, kulaani kitendo hicho, DailyNews Digital kutoka Arusha imemtafuta mwenyekiti wa chama hicho Cloud Gwandu kuelezea juu ya suala hilo.
Mwanzoni tulipata kwa mwandishi mmoja, lakini baada ya kufikishwa mahakamani kwa mheshimiwa kwa mara ya pili, visa viliongezeka, na kwa kweli tukaona sasa hapana, hii sio swala la utani. Kwa hiyo tukamweleza mheshimiwa mkuu wa mkoa siku ya Jumatatu ile wakati anaapisha wakuu wa wilaya, na tunamshukuru sana kwa sababu alichukua hatua pale pale kumwagiza RPC, na RPC naye akaagiza vijana wake kwamba swala hilo lifanyiwe uchunguzi. Sasa uchunguzi unaendelea na wale waliotishiwa karibu wote wameenda wametoa maelezo. Kwa hiyo tunasubiri matokeo ya uchunguzi. Mpaka sasa hivi sisi hatuwafahamu waliofanya vitendo, lakini vimetokea kweli na vimetokea baada ya reporting, na simu zote zilizopigwa za vitisho zinazungumzia story ya mahakamani ya Mheshimiwa Ole Sabaya. Sasa concern yetu kubwa sisi ni kwamba ile kesi inafanyika katika mahakama ya wazi. Watu wanaruhusiwa kuhudhuria, watu wanaruhusiwa kuingia mpaka kwenye chemba, na waandishi wameandika mwenendo wa kesi kwa maana ya pale kwenye chemba, lakini na matukio yaliyotokea nje kabla na baada ya watuhumiwa kuingizwa chemba. Kwa hiyo hakukuwa na kitu cha ziada ambacho waandishi walikiandika, hakukuwa na chumvi walioongeza, wala hakuna kitu walichokuwa wamepunguza. Kwa hiyo tunaona hizi simu ni vitisho dhidi ya uhuru wa waandishi na vyombo vya habari, labda tu ni kutaka tusiandike, lakini sisi tutaendelea kuandika kwa sababu hatujafanya kosa lolote. Hakuna aliyevunja maadili wala aliyevunja kanuni na taratibu za kazi zetu, na kama ingetokea mmoja wapo amefanya hivyo, basi tungepata malalamiko na tutayafanyia kazi kama tukiyapata kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea.
Waandishi walioripoti ni wengi na ukiwemo na wewe hapo, na kama ulivyoeleza ulikuwa kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Unafikiri kwa nini walitishwa hao waandishi wachache tu wanne?
Sasa hilo swali anaweza kulijibu vizuri yule alipiga simu. Kwa nini amemchagua fulani na sio fulani? Na ndio nilisema inawezekana wameona hawa ni weak point au wameona hawa ndio tishio zaidi kuliko wengine, na ndio maana kwamba mimi mwenyewe mpaka sasa hivi ingawa nilikuwepo na niliandika sijapigiwa simu. Sasa ni maamuzi ya hao waliowapigia simu za vitisho hao wenzetu, ni kwa nini waliwachagua wale, sio wenyewe ndio wanajua sababu.
Msimamo wenu ukoje? Mtaendelea kuripoti hizi habari za mahakamani kwa ajili ya kesi ya Sabaya au la?
Sio swala la msimamo, ni wajibu wetu. Tutaendelea kuripoti, si ya Sabaya tu, kesi yoyote ambayo ina public interest. Tumekuwa tukiripoti miaka na miaka na tutaendelea kuripoti bila kujali simu, bila kujali vitisho, bila kujali chochote, kwa sababu ndio wajibu wetu. Sisi tunawajibika kwa jamii na jamii inahitaji kuelezwa nini kinaendelea, na sisi tunapewa nguvu. Ukisoma ibara ya 18 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano 18D inataka jamii ielimishwe, jamii ipatiwe taarifa. Kwa hiyo na sisi ni wajibu wetu, tutaendelea bila kujali vitisho. Na hawa wanaopigapiga simu wanaotutishia, kama wana hoja si waje tu hadharani waseme, sio waje tu waseme. Lakini so far kwa mujibu wa ripoti zilizofanyika za hizi kesi mbili za Mheshimiwa Ole Sabaya, waandishi wamefanya kazi kubwa, na mimi nawapongeza mno, na jamii inatupongeza sana, kwa sababu tumepigwa simu nyingi sana za pongezi, na hata ukipita mtaani huko watu wanasema kweli tumesikia, tumeona, tumesikia, tumeona, tumesoma. Kwa hiyo tunatimiza wajibu wetu vizuri na tutaendelea kutimiza.
Kwa uzoefu wako kwenye hizi kesi za mahakamani, kuna vitisho vyovyote hapo awali tofauti na kesi hii?
Hivi vitisho sio mara ya kwanza. Mahakamani vitisho vipo pia kama ilivyo sehemu nyingine. Sasa mahakamani kuna pande mbili. Kuna wanaunga mkono na kuna wanaopinga, sio? Hizi pande zikishakuwa mbili, kuna watu lazima watachukia, kuna watu lazima watafurahi. Kwa hiyo vitisho ni vya kawaida, ni vitu ambavyo sisi ambavyo tumevizoea, sio? Lakini lazima tuchukue tahadhari.
Kwanza tuanze na mahusiano ya waandishi wa habari na Sabaya yakoje, na umesema utakwenda kumsalimia, nini utakwenda kumwambia huko?
Nitaenda kumsalimia tu na kumpa hai, sio kama rafiki yangu, lakini mahusiano ya Mheshimiwa Ole Sabaya na waandishi always huwa ni mazuri.
Mahusiano.
Tumefanya naye kazi, na wakati mwingine hata akiwa na shughuli zake alikuwa anaita watu kutoka Arusha, anafanya kazi zake, na ile ni source wetu, na sisi hatuwezi kuchagua source, alimradi ana story ambazo zinatupa uwezo wa kuandika story kwa maana ya material ya kutosha ya kufanya kazi zetu. Tunafanya. Mahusiano yake na sisi ni mazuri, sisi hatuna shida na Mheshimiwa Ole Sabaya.
Mwana DailyNews Digital tumefika tamati. Umeweza kumsikia mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari katika mkoa wa Arusha, mzee wangu Gwandu. Yote kwa yote, tuachie vyombo vya usalama viweze kuchunguza taarifa hii hapa. Naitwa Apollo Benjamin Kiiti.